Child of God, haijalishi umetupwa katika tanuru la moto, bado Mungu ana uwezo wa kukuokoa hapo. Haijalishi umetupwa katika tundu la simba, bado liko tumaini la kushinda mahali hapo. Inawezekana umepelekwa katika hali ya umateka Babeli, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli kipindi cha Nebukadneza, bado Mungu anakuwazia yaliyo mema. Inawezekana upo katika hali ya utumwa kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli kipindi kile wako kwa Farao, bado Mungu ana mpango mwema juu yako. Bado Mungu anataka kukupeleka kwenye ile nchi ya ahadi ambayo Mungu amekuahidi. Naomba nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza. Kile kitu ambacho Mungu ameahidi katika maisha yako, lile jambo ambalo Mungu amekusudia kulitenda katika maisha yako, haliwezi kuzuiliwa na mazingira ambayo unayapitia sasa hivi. Haliwezi kuzuiliwa na hali ambayo unaipitia sasa hivi. Haliwezi kuzuiliwa na uchumi ambao uko nao sasa hivi. Yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu anayeweza. Yeye ni Mungu anayeweza kufanya mambo ambayo uchumi hauwezi kufanya. Sometimes uchumi wako unaweza ukashindwa kwenye eneo fulani. Now just because uchumi umeshindwa haina maana kwamba Mungu anaweza akashindwa. Sometimes hata madaktari bingwa wanaweza wakashindwa juu ya afya yako. Now just because wao wameshindwa haina maana kwamba pia Mungu ameshindwa. Listen to me, child of God. Anayokuwazia unaweza usiyajue, unaweza usiyaelewe, lakini nataka nikwambie ukweli, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Hata wana wa Israeli walipokuwepo katika utumwa wa Farao, Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka, Mungu alimwendea Musa akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu, nimeyaona machozi yao na nimeshuka kuja kuwaokoa. Hata wana wa Israeli walipochukuliwa mateka na Nebukadneza kwenda Babeli, bado kuna waraka ambao Mungu aliuandika kupitia mtumishi wake ambaye ni Yeremia. Alisema, kawaambie, ninawawazia yaliyo mema, kuwapa tumaini siku zao za mwisho. Naomba nisikilize mwana wa Mungu, haijalishi unapopapitia, kuna siku ya mwisho ambayo Mungu anajua kabisa huu ni mwisho wa maumivu ya huyu mtoto wangu. Kuna siku ya mwisho ambayo Mungu anaelewa huu ndio mwisho wa magonjwa ambayo yapo kwa mtoto wangu. And God is able to deliver you. Just trust in him. Unajua kuna muda kumwamini Mungu huwa inaonekana kama ni kitu kinachochosha, kwa sababu waga tunataka kumwona Mungu anafanya vitu kwenye ule muda ambao sisi tunataka. Naomba nikwambie, Mungu hajawahi kuchelewa. Sometimes wewe unaweza ukawa umewahi eneo la tukio and then ukafika pale usimkute Mungu, kahisi kwamba Mungu amechelewa. Listen, God is always on time. Kitu chochote ambacho anakifanya in your life huwa anakifanya kwa kuzingatia muda. God is always faithful. Mara zingine wanaweza wakakosekana hata watu wa kukuangalia hapo mahali ambapo unapita. Haina maana kwamba Mungu pia amekufumbia macho. Saa zingine kuna watu unaweza ukawaita waje kukusaidia na wakapuuzia au wakafanya kama hawajakusikia. Haina maana kwamba na sikio la Mungu limegeuka kuwa zito kwamba asikusikie unapolia au asikusikie unapoomba. Kuna muda unaweza ukawa unahitaji sapoti ya watu tofauti tofauti na wasionekane kuja kukusaidia. Haina maana kwamba mkono wa Mungu umekuwa mfupi kiasi kwamba ushindwe kukuokoa. Bado Mungu ana uwezo wa kukuokoa hapo ulipo. Bado Mungu ana uwezo wa kukuona hapo ulipo. Bado Mungu ana uwezo wa kukushika na kukuinua na kukusaidia katika hayo mazingira ambayo upo. Naomba nikwambie ukweli, hakuna situation ambayo ni ngumu mbele za Bwana. Situation yoyote ambayo unaipitia kwa sasa hivi, Mungu ana uwezo wa kuibadilisha. Nisikilize mwana wa Mungu, anakuwazia yaliyo mema. Kuna mambo ameyakusudia katika maisha yako. And I am here to tell you this. Ulilia miaka iliyopita, hautaendelea kulia mwaka huu. Upo ushuhuda ambao Mungu anauachilia katika maisha yako. You will testify. Utakapofika wakati wa watu kushuhudia, nataka nikwambie ukweli, na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao watashuhudia. Na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao watasema uzuri wa Mungu. Biblia inasema Daudi akakaa akawaza, akafikiria, akasema, you know what, sitakufa, nitaishi ili nisimulie matendo makuu ya Bwana. Nisikilize, hautakufa. God is watching over you. Najua kuna wakati unaweza kuwa unafika kwenye mazingira ambayo unaona kabisa nimekata tamaa.
Sidhani kama kuna tumaini, sidhani kama kuna kuinuka. Lakini nataka nikukumbushe pale mahali ambapo akili zako huwa zinafika mwisho, mara nyingi ndio mahali ambapo Mungu huwa anaanzia. Listen to me. Akili zako sio akili za Mungu. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Unapoona kwamba nimefika mwisho wa mawazo na sijui vile itakavyokuwa, naomba nikwambie ukweli. Mungu anajua vile itakavyokuwa. Mungu anaelewa namna hiyo situation itakavyobadilika. Just because umekosa namna au umekosa njia ya kubadilisha hiyo situation, haina maana kwamba hata Mungu naye pia hana njia au hana namna ya kubadilisha hiyo situation. Sikiliza nikwambie, anakuwazia yaliyo mema. And in this year Mungu anaenda kufuta kila aibu, anaenda kufuta kila machozi, anaenda kuondoa kila maumivu ambayo yalizunguka katika maisha yako. Naomba nikuulize swali, do you trust in him? Anauliza katika Nahumu 1 mstari wa 9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka kwa mara ya pili. He is able. Yeye anaweza. Yeye anaweza. Shante palizana lekuska paradia yantelezukrahanta yasia le paradosha na mayante lekiska paya dole paraniza liskataya. Baba, tunalibariki jina lako. Wewe ni mwaminifu tu. Ni wewe Mungu uwezaye kututoa katika mitego ya adui. Ni wewe Mungu uwezaye kututoa katika matanuru yanayowaka moto. Ni wewe Mungu ndiye unaweza kututoa katika matundu ya simba. Ni wewe Mungu ndiye unaweza kututoa mahali pa utumwa na kutupeleka mahali pa kustarehe. Ni wewe Mungu ndiye ambaye unaweza kutuingiza katika nchi ya ahadi itiririkayo maziwa na asali. Baba, tunakutukuza tu, tunalisifu jina lako, kwa maana hata haya tunayoyapitia kwako ni madogo. Yanaweza kuonekana ni makubwa kwetu, lakini kwako ni madogo. Una uwezo wa kutuinua, una uwezo wa kutuponya, una uwezo wa kutusaidia, una uwezo wa kubadilisha historia zetu. Bwana, ni nini lililo gumu kwako? Yote unaweza kufanya. Hakuna ambalo ni gumu kwako, yote unaweza kutenda. Wewe yote waweza kufanya. Tunakutukuza na kukubariki Mfalme. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Libarikiwe jina lako Jesus. Thank you Holy Spirit.